Karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Mmenimiss. Niko liwaambia nawaletea content ya kupika moto moto. Mwingine anasema hata nirenye kuni. Shida hapa mvua inanyesha. Bora ningeenda kutafuta kuni.
You guys, can you help clean up? Don't play with the cheese.
Sasa leo mimi nimekaa tu hapa starehe.
The chakula. Cynthia, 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 Cynthia.
Nashughulikiwa, nafanyiwa huduma vizuri.
Yeah.
Oh my god, it's so good.
Okay, put the mayonnaise away.
Okay, Baba Jimmy sasa leo ndiye ametupikia lunch. Mama Jimmy sasa leo ndio hiyo meza inakaa hivyo.
Nimemess kila mahali.
Jimmy yako hapo kwa meza. Nasaidia. Baba Jimmy anajaribu kufanya usafi.
That stuff is good.
Ambazo kupika.
Jimmy, no.
Mama Jimmy anajisikia ona. Nafaa sasa nifanye usafi.
Rules.
Naija turn off, mbona warm sana?
Ndio nimezima tu sai.
Baba Jimmy ndio Hello.
Hello. Nimepika sasa, nimechafua. Mama Jimmy anaongeanga hivyo, si ndio? Nasemanga hivyo. Mimi nachafuanga sana nikipika, lakini different, mimi napikanga chakula special. Mimi nikiingia kwa jikoni ni kitu special sasa.
Watu wamekumaka ati kwa nyama, wakati wa nyama ukosangi kwa meko.
Nyama, mimi napika chakula tamu tamu.
Niliona makomenti mahali ati wakati tu wa nyama Baba Jimmy akosangi kwa moto.
Off the couch, take it away.
Hata ni hivyo, hata mwenyewe nikipika, unajua saa zingine huwa sichukui video kila kitu time nyingine.
As soon as it's cold, and everybody can have some. Okay, who wants a cheese patty?
Lakini wakati siku yenye napika tu nyama na kitu, anakuanga tu hapo.
Here, Cynthia. There's one for you.
Anaonja.
I want one.
Huh?
Anaonja onja.
You don't want the cheese? It's like it's okay.
Ndio.
Okay.
Yako hiyo bwana.
Ni tamu eh.
Unaonaje? Ni cheese.
Cheese. Hiyo nimeshiba vibaya. Unajua Baba Jimmy walienda.
Ona kidogo mama. Kidogo.
Tastes like fish.
Hiyo ndio sasa umeona ujuzi. Huyu anaringa na chakula. Sasa akipanua tu mdomo na anaweka ndani kabisa ndio akule kubwa. Nakupenda. Nafaa ukule vizuri.
Ni tamu lakini
Onjako tena kidogo.
Mimi nakujua. Ni tamu, anafanyanga hivyo. Kama sitaki, anaingia haya na sukumama.
Sana. Cynthia, take a bite. It's super yummy. It's cheese.
Haya nakula.
Yeah, I took a bite and it's so yummy.
Tumeshakula lunch. Hii tu ni cheese ilikuwa kando, sasa ni kuonja tu kukula.
Are you gonna want more, Jimmy? You gonna want more?
Kujisikia kidogo kidogo. Ni tuko mvua inanyesha.
Okay, finish it all. You gonna want more?
Shida mwezi ona nje mzuri.
Okay.
Nyesha kiasi.
But you have to finish it though. You have to everybody finish it.
It's yum.
So leo na kesho nafikiri mvua, weather inasema mvua iko sana. Maje Baba Jimmy, simesema hivyo. Kitu kama hiyo. Nafikiri kesho hata ndio itakuwa sana. Si kama leo. Ndio itakuwa mvua sana. Sasa mimi niko nafikiri hamukuona hiyo room tumesha ama wacha nionyeshe watu.
These are like the cheese sticks we made, but because we didn't have the cheese sticks, I used just normal mozzarella cheese, and it worked.
Oh, nimepata shelf mpya.
But I made a cheese, not a cheese stick.
Guys, nimepata shelf mpya. Ndio hii hapa, nitaka hapa shelf iwekwe hapa.
What if you made like and you roll it like
Alafu tena iko na light, sijui kama light.
You could. Or what if you put it in a sandwich with mayonnaise?
Shida hii light iwake, iko light hapo juu ndani ya shelf.
Could it be a cheese sandwich?
Ndio hii hapa.
Yeah.
Like a cheeseburger, but a cheese sandwich?
Sasa hii nafikiri nataka kuweka vitabu kiasi hapo za Baba Jimmy yenye anatumia sana. Taona vitu ya kupanga hapa ama mnipee idea ya vitu.
What if you made it
Alafu hii kids room.
so much mozzarella?
Niko sure hiyo niliwaonyesha kama wako anamaliza kujenga wamemalizia, lakini sijawaonyesha kama nimeorganize. Sasa hii najua watoto wameshacheza ndani sasa.
Maybe after you.
Mkiona ni chafu msini hukumu, sasa iko hivyo. Nilizipanga shelf, nilikuwa napanguza kila kitu vumbi, alafu nafanya nini? Na organize. Sasa iko hapo. Tuite unuseful stuff, vitu yenye haitumiki sana. Alafu kuna desk za watoto za shule, floor mliona venye inakaa. Ndio hiyo, kila kitu ina look nice. Kila kitu saa hii iko sawa. Nafaa kupanguza light, bado sijapanguza hapo juu. Okay. Na mahindi yangu nimevuna yote. Alafu ukiona huko kuna hiyo kama nini mrefu, hiyo ni mwa renda. Sijui kama mtaona vizuri. So mimi ndio huyu hapa. Nimekula, nimeshiba, niko sawa. Nimefurahi. Nataka kuanza exercise kukimbia mbio. Najua Umeona ka weight sija gain sana. Nimegain tuseme kama 1 kg. Sasa hapo sio mbaya. 1, not 1, 2 kg. Nilikuwa nimegain karibu 6 kg baada ya miscarriage, alafu nikapunguza. Sasa ni kama nimepunguza almost 4 3 kg hapo sasa. Na tena juzi nikakuja nimegain kiasi tena. Sasa sitaki. Sitaki kunona mimi, sitaki mwili kubwa. Nataka nikuwe kapetiti mzuri. Petiti mzuri. Mliona aje nimeanza kuwaendesha, alafu niliona kwa YouTube ya Baba Jimmy. Sasa saa hii watoto wako wanacheza. Mimi nimetoka huko. Tembee. Twende. Twende, twende, twende.
Rubble can break the ground.
Baba Jimmy ako hapo na watoto. Saa hii wako tu story.
So hard on the
Yeye ndiye amepika. Unaona upendo, tunasaidia. Unaona nimeamua tu content. Nilikuwa yeye ameshaanza kupika shughuli yake, amemaliza. Amenisaidia. Sasa yeye ako tu busy na watoto wake.
What?
Eh?
Kwani mimi ndio nilileta watoto wangu?
Watoto wetu. Mungu ndiye alileta, si ndio? Wetu, lakini wetu. Wetu.
Ndio sasa ako na energy, anaruka ruka na jump jump kama frog.
Unajua tuseme Afrika sasa watoto wanakuanga side baba ama Afrika. Hapa ni aje ama wote tu?
Hapa nafikiri wote.
Wote. Nasema
Okay, Cynthia, put your plate in the sink. Yeah, na
weka plate kwa sink.
Cynthia, put your plate in the sink.
Huyo ameshiba, akishiba ni hivyo.
Are you full? Yeah, Jimmy amefurahi.
Jimmy ako full. Ako full.
Don't jump down. Okay, Jimmy, you need to put your plate in the sink.
Okay, mkilini plate. Hey, singi ilikuwa bure, sasa nioshe. Cynthia, uliput away dishes ya kwa dishwasher?
Wacha put away.
Iko ndani.
We did.
Okay, itakuwa job time. Unajua nakuanga na job time baadaye. Sasa job time mama yaya ataosha yenye iko kwa sinki, alafu hao wataput away hiyo. So itakuwa hivyo. Alafu sasa ka veranda kangu niliwaonyesha kalikuwa chafu.
Okay, Cynthia, wipe the table. Today,
Unajua watu wanapenda kuniochi. Niwaambie mimi napatanga views hata kama sifanyi kitu, watu wananipenda sana. So unaona hapa kasaika veranda hapa. Saa hii ona. Kamekuwa mzuri, ilikuwa saa hii ni mavesti ya watoto wamekuja wametupanisha hapo. Ilikuwa imejaa vitu hapo last time nilikuwaonyesha. Saa hii iko mabaiskeli, lakini baiskeli zenyewe tunajaribu kuuzauza. Jaribu ziende ende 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 kabisa. Anyway, Cindy ametoka nje ndio huyu. Anacheza. Cynthia, hi.
Hi.
Cynthia hapa anacheza. Unaona, na sijui kama mnaweza ona mvua kidogo. Iko kidogo. Iko kidogo inanyesha. Alafu kuna sijui jirani pia anajenga hiyo side. Sasa naona wanabeba vitu. Naonyeshe tu. Acha nizungushe niwaonyeshe tu kiasi. Sijui Baba Jimmy ameenda. Baba ako wapi Jimmy? Kwa ofisi yake. Oh, Baba Jimmy unajua tulichange. So hiyo room tulichange watoto yenye ilikuwa ofisi.
Used to be here. The office used to be here, but now it's not. It's over there. We changed it.
Okay, turn on the light so that we can show people here. So this room is empty for now. Okay, nimepata blanketi mpya kutoka kwa my mother-in-law, this one. Mpya nimeziosha pamoja na pillowcase nimepata pia mpya kwa birthday surprise. Hii vitu zote zilikuwa birthday. Utapata room hii sasa tunakuwa na kitanda ndani, wageni ndio tukiwa na visitor wakuja walala hapa. Hii ndio imekuwa ofisi ya Baba Jimmy. So venye amehama tuko tunatoa ni hiyo desk moja iko tu tunaitoa, nitaweka kitanda. Ndajaribu kuitengeneza ikuwe tu kitu mzuri, ka fancy tu, ka room kazuri, niweke tu ka shelf, hata mgeni akivisit anaweza weka either bag yake ama nini, ama nianze kutumia kama tuanze kusema kama ofisi unalipia ndio ulale. Unajua ni cozy house. So acha tuende, Baba Jimmy akahamia hapa. Yenye nimewaonyesha huko sasa ndio ilikuwa inatengenezwa watoto, sasa hii tumehamisha. Baba Jimmy umefunga hii?
Kwa nini?
Kwa sababu nimekaa.
Okay. Thanks.
Yeah.
Nataka kuonyesha Baba Jimmy ofisi yake.
Yep.
Nice.
Ndio penye mimi nafanya kazi sasa.
Ndio. Hapa saa hii na hiyo kiti yake nilimsurprise nayo kwa birthday, ameorganize vizuri. Ndio hiyo amekapanga vizuri kabisa.
Yep.
Ndio hiyo aligonga hiyo ameweka, saa hii inakaa vizuri. Baba Jimmy sasa ako. Nitaweka wazi. Hapa ndio.
Sasa ndio penye saa hii nimepata naweza edit ma video, natengeneza Nini nini.
Naweza fanya vitu. Ni kubwa, hii ni kubwa, ile ingine ilikuwa ndogo. Unajua ile tulikuwa tumeweka tu hii desk moja mbili. Unaona hii imechukua tatu. Ile ilikuwa tu inaweza tosha mbili na kiti peke yake. So unaona hii imechukua tatu na pia na kiti, na tena ukipata hapa kuna space kubwa kushinda.
Tena hapa space iko.
Ni kubwa sana kushinda vile ilikuwa.
Ofisi yangu Hiyo ingine ilikuwa ni ndogo.
Na ako happy na hiyo. So nafikiri ni hivyo. Acha nyinyi muendelee kusubscribe, kulike. Mnapenda Mama Jimmy.